Na mimi.
Una nini we mwanaume? Si umeniambia nimpigie simu mwanao? Una nini Samueli?
Sasa ni maneno gani unamwambia mtoto? Lero, lero, lero.
Hey, hapo hapo. Nataka uniambie asubuhi hii wewe bibi ya mtu unatoka wapi?
Mume wangu, maneno mengine hata si ya kuongelea hapa nje. Twende basi ndani tukayaongelee.
Ndani? Ndani wapi? Angalia nguo zangu hazijapigwa pasi, imebidi nitoke hivyo hivyo kwa sababu sasa hukufanya chochote. Uliposhika njia ukaenda, umeniaga uenda wapi? Mpaka sasa hivi haiji ingine tuongee. Hapa paruanja, tuongee kila kitu tumalize.
Hapana mume wangu, nimelala vizuri kando yako mume wangu. Asubuhi kuamka najipata niko nje. Na isitoshe watu wamenizingira, majirani wamenizingira. Mume wangu sasa sina jina.
Unaona sasa uchawi wako umeanza kukuadhibu mwenyewe.
Mama Josephine. Mama Josephine eh.
Una nini we mwanaume?
Wewe mwanamke mbona unapenda makelele asubuhi? Hebu nisaidie na maji hapo ndani bana. Mimi napiga mswaki hapa.
Njoo uchukue maji mwenyewe, sio una.
Wewe mwanamke nini lakini asubuhi asubuhi mavuvuzela wewe? Eh? Niletee maji bwana. Ah. Mama Josephine. Kumbuka mimi ni mume wako hapa na mimi ndio kichwa hapa nyumbani.
Eh, wewe ni kichwa na mimi ni shingo na nimetoka kukubeba. Njoo uchukue mwenyewe maji.
Mama Josephine.
Nimetoka.
Wewe nitakukomesha nao mdomo wako wewe. Mama Josephine wewe. Mama Josephine.
Ah, Samueli utanipiga wewe.
Wewe nini?
Kwenda huko.
Wewe mwanamke unasikia?
Wewe nitakukunja hata mimi nitakunyonga kama vile ulininyonga jana.
Wewe
Samueli.
usitembee kidogo.
Utaniua.
Jamani, kwani bibi yako wapi? Si anishikie simu mimi. Na vile niko na ujumbe moto moto. Hello. Bibi, shika simu. Ako wapi huyu?
Yaani huyu ananipigia simu saa hii? Ah, mkuu. Ana habari gani hizo mkuu? Hello mkuu.
Hello.
Una nini asubuhi wanipigia mwenzangu?
Kuhusu lile jambo tukaliongelelea jana.
Acha kunifurahisha.
Sikiza. Yule Josephine. Nimeacha nimemwanika kule kwao. Pale kwenye geti.
Wacha. We, ndio maana twakuita mkuu, yaani kinara mwenyewe.
Sasa wajua nini? Yeye na mme wake sijui watazozana mpaka saa ngapi.
Nayebaki. Nayebaki.
We Samueli. Chai ndio hiyo.
Nayebaki. Suka seko tingama e. Ngai na mobali nanga. Pantalo mokaba mama. Tubalana. Kusakesa bilombe lango ya bato. Likwela yanga inashe.
Babake Josephine.
Make Josephine.
Wewe mwanamke nini bana wewe?
Yaani hii chai mimi jamani nimerauka nikupikie chai we Samueli. Yaani mpaka sasa hata hujakunywa hata nusu kikombe. Samueli mbona una madharau lakini?
Wewe mwanamke wewe. Hata kama umeleta chai yako, eh? Si ungekuja ukanionyesha ndio ujue kama nitakunywa au sitakunywa. Wewe niko busy hapa natengeneza mambo yangu na viatu wewe. Vipi wewe mwanamke, mbona kisarani sana asubuhi? Eh?
Wewe una madharau sana mwanaume wewe. Ninakwambia kama ningejua Samueli utanisumbua usae nisingeolewa na wewe.
Viatu hata nimekununulia juzi. Hajamaliza hata miaka miwili. Hata simaliza hata siku tatu. Unatembea tembea tu kama gari libovu juu limekoma. Wewe mwanamke wewe, una adabu kweli? Nikutembea tu nasema nyenye. Wewe unataka nitakunyorosha wewe. Wacha kunisumbua sumbua mimi. Wacha kuniongelesha kama vile unafikiria mimi ni nani wewe? Eh? Mwanamke, hizi pembe zako zinamea nitazingoa vizuri sana unajua.
Ngoa.
Yewe.
Mchawi wangu.
Eh? Kumbe mwanamke hujaheshimu mbona?
Mume wangu. Kama pia wewe pia unakosa kunielewa mume wangu kwa hili. Mume wangu mbona?
Siko tayari kuvumilia upuzi ambao unaendelea hapa. Fanya hivi basi. Ndio sasa mimi naenda kazini. Nyamaza. Naenda kazini. Na hata wewe breakfast yako sina haja nayo.
Mume wangu.
Eh.
Kila nikikwambia unaniambia oh, mimi ni mchawi, mimi najipendekeza kwako, wakati uliponitoa kwetu kijijini huko una uchawi wangu. Sasa hivi nimekuja kuona uchawi wangu hapa, si ndio mume wangu? Kama kuna mwanamke mwingine, si uniambie mambo yaishe. Ya nini oh sijui mchawi sijui nini, ya nini yote hayo?
Funga bakuli lako hapo hapo. Sikiza. Na ukiendelea tabia nitaongeza wa pili, wa tatu na utakuwa umeenda zako. Tuone kama nani atakayefaidika hapa.
Hiyo umefanya jambo la muhimu sana. Sasa watadhania kuwa yeye ni wazimu ama yeye ni mchawi.
Ngoja tuachie mchezo. Ngoja kuyasikiza baadaye sisi.
Utaniambia vile kutakavyokuwa. Acha mimi niende kule shambani nikaangalia wafanyikazi wangu.
Ah, sawa kama waenda. Hey.
Poa.
Nikuulize hivi, utokako kwema?
Nitokako huko kwetu nako kujua si kuzuri.
Si kwa ubaya, lakini singetaka labda nikutie kwenye nino mambo kama haya. Nauliza tu.
Si kuzuri hata kidogo.
Kulikoni tena? Kuna nini?
Yaani wewe hujasikia? Haujaona?
Ningesikia vipi? Ni wewe ndio nieleze hapa.
Umepumbazika wewe. Umefungwa mpaka macho.
Jirani, tusifike huko. Si uko tayari kunieleza?
Niko tayari.
Nieleze, masikio haya ni yako.
Utanipa nini? Nikuelezee utanipa nini?
Jirani, si unajua mimi na wewe hatutupani. Eh?
Utanipea nini?
Nitakuangalia, usijali. Wewe angalia.
Masala yetu.
Leo lunch.
Wewe huoni sasa umezeeka wewe?
Na kama nimezeeka?
Huyo msichana wako ako karibu kukuletea wajukuu Samueli, na bado wewe una yani hujakomaa bado Samueli.
Mimi hata wajukuu wangu wakija hapa, sitaki kujua mimi hilo. Kama watarithi tabia zangu, kama watarithi zako, hiyo ni juu yao. Mimi usinichanganye, usinichanganye.
Samueli,
Nitakuwa mkia sana mapepo wewe. Hey.
Hatutaendelea kuishi hivyo. Nataka taraka yangu. Nimechoka na hii maisha yako.
Wewe mwanamke, lakini nini nakusumbua?
Nipatie taraka yangu Samueli.
Nataka talaka. Mwanamke, wacha kuniletea ujinga mimi.
Nimekwambia Samueli, hata kama nina miaka 50 itarudi kwetu. Afadhali ni Karime kuliko kuishi na mwanaume kama wewe.
Tena ishia hapo hapo. Tena ishia hapo hapo.
Haya, nataka taraka yangu.
Hizo talaka na talaka mimi.
Nikiingia nikitoka, wewe umenipa jibu.
Toka hapa. Kwenda kabisa. Nione, mimi najitembelea tu nipe kaya yangu. Natembea kama gari libovu sijui limekwama wapi. Hao wanawake siku hizi mimi. Guy. Hao wanawake kutoa bomoa vibaya sana mimi. Kwenda na huko. Yaani mtu namtengenezea viatu hapa. Hata viatu nimemnunulia juzi hazijamaliza hata siku mbili. Zishaisha. Kwani uko na miguu mingapi wewe? Eh, mwanamke wewe?
Una miguu mingapi unatembelea viatu siku mbili zinaisha? Unakijinenepea unanepa nepa tu hapa kana kwamba unataka kupelekwa bucha. Kwenda huko. Yaani mimi yani sijui nilioa. Sijui nilioa nani? Yaani mimi wewe naanza usitoke hapo, naanza kukuja hapo ndani.
Yaani haya yamezidi. Nimelala kitandani na mume wangu. Nimejipata nje.
Tumempata kwa gate amelala.
Ati?
Mke wako.
Mimi Josephine wangu.
Mke wako Josephine. Ni mchawi huo mtu. Tumempata amelala kwa gate na ni asubuhi.
Wantanikoa.
Mtu analalaje?
Ngoja, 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 ngoja. Mimi nimempata ametoka kwa gate, yuaingia ndani, mimi siku
Ah, tumempata amelala hapo kwa gate asubuhi. Ni mchawi wa mkeo.
sawa, tosha, tosha jirani.
Amekufunga macho mpaka huoni.
Yasifike huko.
Ni mchawi. Na watu wamesema kwamba akipatikana na mazingaombwe yake hayo anachomwa. Ni wachawi kabisa.
Wewe sikiza.
We ni mchawi. We na mkeo na mamako wachawi.
Hata ulale wewe kubwa kwa pesa kumi ng'ombe.
Hata sitaki. Sitaki wachawi nyie.
Mwanamke mbea.
Bahati mbaya nimepatana na wewe nikaenda kazi.
We, ya leo ndio likubwa lenyewe, yani dadangu. Nimelala kitandani na mume wangu. Asubuhi naamka nimejipata nje, Sophie.
He, Mungu wangu.
Na pia isitoshe watu wamenizunguka. Aibu.
Sasa umechukua uamuzi gani? Maanake ishakuwa tabu.
We, haya ni makubwa dadangu, sijayaonea mwenzake.
Ah, jamani. Pole sana dadangu, jamani pole. Na hivi nikuulize, umewaambia wazazi wako?
Kama unaongelea wazazi wangu sijawaambia. Sitaki kuwapatia wasiwasi wazazi wangu kwa sasa. Kwa sasa uko wapi? Uko nyumbani? Aya, sawa. Naomba ufike tu Sophie, unisaidie kwa hili.
Ah, sawa basi.
Nakuhitaji sana haswa kwa muda kama huu. Nimechanganyikiwa, sijui nitafanya vipi.
Wacha nimalize shughuli zangu hapa nyumbani, alafu mimi naja huko kwako ili tuongee vizuri, sawa?
Sawa, asante.
Ah, mimi ningepaondoka hapo pang'are. Ah, lakini nitafanya nini? Ndio ina mapenzi hiyo.
Hai.
Ai. Mume wangu hataki kunielewa. Mambo gani haya? Laiti angenielewa mume wangu.
Keti chini.
Asante.
Hey, mimi Susan. Hizi style. Susan. Mimi. Roda, Mungu akakubariki Roda.
Kwa gate aibu. Majirani wamenizunguka. Mimi niko hapo chini ndo naanza kuamka Sophie.
Huyo mwanamke. Sasa lakini Josephine, kama rafiki yako mimi nakuelezea hivi, haya ametuzidi.
Wewe wasema ametuzidi Sophie. Alafu cha kunihuzunisha zaidi, nikijaribu kumuelezea mume wangu, hataki hata kunielewa.
Itabidi tuende kwa pasta.
Sophie, wewe unamjua huyu mama mkwe naye muongea ama wamsikia?
Simjui wala sijai kumuona, lakini mimi najua hakuna kikubwa kwa Mungu.
Oh, Sophie, ni kweli. Lakini sasa itabidi nimemwomba ruhusa Joshua.
Josephine, wewe si umeniambia mume wako saizi hapa ndani hakuna kuelewana?
Ni kweli Joshua amebadilika kabisa.
Sasa kama anakuita wewe mchawi huko kwa pasta ndo atakubali kwenda? Tufanye hivi, tujipange twende wenyewe, tukaombe mwanzo, at least afunguke kidogo. From there mtaongea. Lakini kwa sasa usimwambie maneno yote. Juu saizi kama mamake ni mchawi amemteka, ndo kwa maana paka kwako pia una amani. Sawa?
Kweli, kweli Sophie. Ni sawa, nimekusikia dadangu. Asante sana.
Mimi naenda, nilikuwa ninafanya shughuli zingine huko kwangu. Naenda kuzimalizia na wewe maliza za hapa kwako. Tupigane simu tukutane kwa barabara. Juu mimi sitarudi hivi tena.
Sawa, sawa.
Sawa.
Itabidi umeenda peke yako. Mimi hata sikusindikizi.
Sijali, nakuelewa Josephine.
Ah, sawa.
Ah, poa. Basi maliza, usinicheleweshe.
Sawa.
Ah, poa.
Okay.
Ah.
Hapa ni maombi sasa.
Ah, bibie.
Niambie mkuu.
Vipi kule nikakutuma?
Najua ulikuwa umenisubiri.
Mambo yalikuwa vipi?
Huko nitokako kwema kabisa.
Aha. Aha.
Na bila shaka kila kitu kitaenda sawa.
Ah, nafurahi kusikia hivyo. Basi huo mchezo mwingine niachie mimi. Huyo msichana anaitwa Josephine huyo. Nitamuonyesha kile hajawahi onyeshwa.
Una hakika mkuu?
Usiwe na wasiwasi.
Sawa, mimi narudi kwangu. Lakini unanisikiza?
Nakusikiza.
Nyita wegai, jihadhari kwa lilo ulifanyalo.
Nimesikia mimi. Ah, lazima kafara hiyo tuipate.